Karibu mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV. Ni muda na wakati mwingine sasa ninapokukaribisha katika mahojiano ya mbashara. Eneo nililopo sasa ni eneo la mzee Angelo Kafuba, watu walio wengi wanamuita mzee Mapozi, lakini katika eneo hili nimefika ili niweze kupiga naye stori moja mbili tatu, ili tuweze kujifunza mambo mengi kutoka kwako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment mahali popote pale ulipo, ili uweze kusikia kile ambacho kinaendelea kupitia chaneli hii. Hapa tupo naye ambavyo nimekutaarifu hapo mwanzo atakwenda kujieleza, lakini kama unavyotazama katika bango, ana bango ambalo linatoa maelezo kwamba nyumba ni watu, kama ambavyo unatazama katika runinga yako mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo nikualike katika mazungumzo ya mbashara ambayo tunayafanya sasa. Karibu na uendelee kusikiliza kile ambacho anakizungumza.
Simame.
Karibu ujitambulishe.
Mimi kwa kifupi naitwa Mzee Angelo K Kafuba, ni mzaliwa wa kijiji cha Karo, lakini nimehamia hapa baada ya kuona nijiendeleze. Mimi nilizaliwa mwaka 1944 tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1944. Sasa hivi nilijiunga na elimu ya middle school, nikatoka hapo nikaenda Katoke Seminary nikamaliza form 4. Nikatoka hapo sikuendea kuita wito wa upadre, nikaenda Tengeru Arusha, chuo cha maendeleo cha Tengeru nikiwa bwana maendeleo. Nikatoka hapo nikawa bwana maendeleo wa wilaya Karagwe na Kyerwa. Alafu baada ya hapo nimefanya kazi, mwishoni nikajipanua zaidi, nikawa afisa ushirika, nikaenda kujifunza Mzumbe, nikawa afisa ushirika, mkaguzi wa mahesabu. Nimetoka hapo nimefanya kazi muda mrefu, baadaye nikajiunga serikali ikaniteua, nikaenda kusomea mambo ya planning and budgeting katika chuo cha ushirika cha Kizumbi. Nilipotoka hapo nimekuja nimefanya kazi hapo, baadaye nikastaafu at the medical grounds. Baadaye nikaona nimesha staafu nije niende kujipanua, nikapenda sana kilimo. Kilimo nimekipenda sana, nikanunua eneo eka 37 na nikapanda miche 9,800 ya kahawa. Baada ya kupanda hiyo miche nikapanda na migomba. Sasa hivi migomba hiyo miche imenipatia na kwenda mpaka gunia 200 na ya kahawa. Sasa hivi nimeamua nirutubishe tena hicho kilimo, nipanue kwa kuchimba mashimo makubwa ili nipande migomba kwa njia ya kisasa, niweke mbolea. Nataka nimeshalima mashimo 2,700 na nataka msimu huu niweke mbolea ili niweze kuweka migomba ya kisasa. Kwa hiyo kwa kifupi ndiyo hayo kuhusu kilimo changu, na nimejenga hapa kwa kujipanua ili nijenge nyumba. Nyumba ni watu, bila watu huna nyumba. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kwamba na kazi kubwa hasa hasa katika hali ya sasa kwa kupanua mambo ya uchumi ni kulima zao la kahawa, na kwa sababu kahawa inaleta hela, alafu vile vile ni kupanda mahindi, maharage, kwa sababu kila sehemu yanastawi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi kwa kifupi ya kwangu ndiyo hayo, ila mimi niko hapa naendelea na uzee wangu, ila nawashauri vijana, shikeni jembe mkalime. Bila kulima hamtapata maisha mazuri. Sasa hivi eneo la Kyerwa na Karagwe ni sehemu yenye ardhi nzuri yenye rutuba kustawisha maharage, mahindi na migomba na kahawa. Bila hivyo hamuwezi mkapata maendeleo mazuri. Tunataka nchi iwe kama Ulaya. Kwa kifupi ya kwangu ndiyo hayo.
Yes, kama ambavyo amejieleza mzee wetu hapa kwamba anadili na shughuli za kilimo, lakini kumekuwa kuna mazoea, tunalima lakini matokeo yake unakuta hatupati kama ambavyo tumekusudia. Sasa mzee hapa anakwenda kutueleza ni namna gani ambavyo yeye anafanya jitihada na kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa kinatija kwa manufaa ya familia, lakini pia na kwa manufaa ya kipato chake. Karibu tueleze namna gani unavyofanya shughuli hizi ili kuhakikisha kilimo kinakuwa na tija.
Kilimo kuja kuwa na tija ni mpaka uchimbe mashimo, uweke mbolea na uweke mbolea ya kutosha, alafu uchanganye na udongo mweusi, alafu ndipo upande zao lako la mgomba ama kahawa. Bila hivyo kilimo kitakuwa cha holela tu, huwezi ukafanikiwa.
Shimo lenyewe linapaswa liwe mita 5 upana kwa mzunguko, yani diameter inakuwa, radius inakuwa futi 2.5 kwenda chini inakuwa futi 2, ndipo uweke mbolea aidha samadi ya ng'ombe ama manani ya mahindi haya manani ya mahindi yale wanayopukuchua. Unakwenda kwenye kiwanda unaleta ile mahindi wanayopukuchua yale maganda yake, unakuja unachanganya na udongo, hapo ndipo unaweza ukapanda mgomba wako. Kwa hiyo ndiyo mbolea tunayoweza kupata kwa urahisi. Migomba yenyewe inayotakiwa kupandwa ni migomba inayoitwa aina ya Nchakara, mengine ya kisasa zinaitwa Fia 23. Inatoa ndizi kubwa sana. Kwa hiyo kama unauza unapata faida kubwa, sio tule tumigomba tudogo tudogo tunazotoa aina ndogo. Ana Nchakara na Fia 23. Sasa kuna ugonjwa unaoitwa mnyauko, na hii dawa ya mnyauko kwa kweli ni kukata ukapanda, lakini sasa hivi kuna teknolojia iliyokuja, kuna dawa inaitwa Thiodan. Tunataka tuijaribishe kwa sababu kuna wadudu wanaoshika yale makuti ya migomba ama makuti ya kahawa, yakienda ndio yanasababisha mnyauko. Kwa hiyo ukipiga Thiodan, wale wadudu wakifa, kahawa zinakaa vizuri na mgomba unakaa vizuri. Migomba unapoipanda katika staili niliyoelezea ni kwamba kwa mwaka mmoja unaweza kupata mazao tayari matunda, lakini kahawa mpaka miaka 2 mpaka 3 unaweza kupata matunda ya kahawa yaliyo mazuri. Kwa kuwa kilimo kinahitaji mbolea, mimi nimejikita kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa karibu na mazingira yangu. Sasa hivi nina ng'ombe sita ambao nawafuga na zizi nitawaonyesha. Sasa hivi napata mbolea nikichanganya hiyo mbolea ya ng'ombe wa maziwa nikachanganya na kile nani ya yale mabaki ya kahawa, basi lazima nipate mbolea iliyo nzuri. Kwa hiyo nawashauri kwamba fanyeni ufugaji wa kisasa kuliko ufugaji wa holela holela, ng'ombe wengi ambao wanatupa samadi huko nje. Mimi nafugia kwa ndani kwa sasa. Mimi nashauri kufuga ng'ombe wa Friesian unapata faida zaidi, kwa sababu unapata maziwa mengi, unakunywa, unauza, kuliko hawa ng'ombe wanatoa maziwa kidogo, ingawa unapata nyama, lakini unatoa maziwa kidogo sana, halafu mbolea nyingi inapotea huko porini. Lakini wa Friesian unapata maziwa pale pale na unawalisha pale pale, unapata mbolea pale pale. Mheshimiwa, mimi baada ya kutoka masomoni Kizumbi Shinyanga kujifunzia mambo ya planning and budgeting kipindi cha Waziri Mkuu Edward Sokoine, mimi nililetwa katika wilaya ya Karagwe na bahati nzuri nikaletwa kijiji cha Nkwenda. Nkwenda ilikuwa ni pori tu, nikaamua nifanye plani ya kwanza nianzishe trading center na sisi Nkwenda tupate trading. Nikafanya write up ukapeleka makao makuu, nikakubaliwa, nikapewa eka 130. Hapo ndio trading center, tukaanza kugawia watu viwanja taratibu. Sasa hivi ni mji ambao umepanuka, lakini kutokana na ile planning ambayo nilijifunza kutoka kule Kizumbi. Sasa hivi nami hapa hapa katika sehemu ya ninapoishi nimeanza taratibu taratibu, naanza kupanda mazingira yangu ili nipande kila aina ya matunda, kila aina ya matunda iwe hapa hapa, ili naweza kuuza na nikala katika uzee wangu wa miaka 82 nikabaki na hali nzuri mpaka Mungu hapa atakapopenda. Maua inaitwa banana palm kwa ajili ya mazingira ya kupendezesha mazingira. Kuna banana palm, kuna American palm, kuna bottle palm, kuna na maua mengine unayaona yanapendesha mazingira ya nyumba. Nyumba ni watu, ili mtu akifika hapa kwa kweli apendezwe naye afanye kama hivyo, ili patikane hewa nzuri ya oxygen. Hii hapa inaonekana ni bottle palm. Hizi ni bottle palm. Hapa kuna maembe, maembe ya kisasa, kunaona anatoa maembe, alafu kuna hapa miti inaitwa ashok. Hii ashok inapendezesha nyumba nayo inaleta hewa ya oxygen. Hapa kuna mti unaitwa chenza, unapata matunda mazuri. Hii ni avocado, hii hapo ni avocado. Ehe, hapa tukiendelea vile vile, haya yote ni matunda maembe yamechanganywa na mti mwingine inaitwa inaleta kivuli, inaitwa Araucaria.
Arkaria. Ukienda kwenye miji mikubwa kama Kampala utakuta arkaria zinapendesha nyumba. Hapa tukiendelea mbele kuna maembe unayaona yamezunguka na machungwa, na hapa hivi ni vyoo kwa ajili ya watu wa nje. Mimi ya kwangu ndani kuna self contained, lakini hapa ni vyoo kwa ajili ya watu wageni wakija waweze kujihifadhi. Tukiendelea taratibu hapa unaona hapa kuna maua. Mimi napenda sana maua kwa sababu nimeishi sana na wazungu na ndio walimu wangu kule Katoke Seminary. Enzi zile kulikuwa na wazungu watupu, hapa kuwepo Waafrika walimu walikuwa ni wazungu watupu. Kwa hiyo walipenda sana maua, nami nikaiga. Nilikuwa nakaa nikifanya kazi kwenye bustani ya maua. Kwa hiyo sasa hivi nami napenda maua. Mheshimiwa, tukizunguka hapa nataka kutengeneza kisima kimoja kikubwa ambacho nataka hicho kisima cha juu kiwe kirefu kiweze kusanya maji ya nyumba hii kubwa, ili kiweze kusaidia watu wahitaji, sio kuwauzia, ni kuwasaidia bure tu, kwa sababu nyumba ni watu. Mheshimiwa, tukienda vile vile, huu mti ni wa kivuli. Mtu unaweza ukakaa hapa, kuna veranda hapo unaiona, unaweza ukakaa hapa mkakaa mkanywa kahawa mkanywa soda. Huu ni mti mmoja mzuri wa kivuli, unaona. Na mtu anapotaka mbegu waje niwape bure. Mtu mmoja unapendezesha mazingira. Kwa hiyo mheshimiwa, hapa nimeshavuta maji, maji ninayo hapa hapa ya kutosha. Kwa hiyo hili ni jiko langu la muda, lakini baadaye nitakuja kujenga jiko jingine kubwa na la muda. Kuna na banda la kuku. Mheshimiwa, hii ni veranda ya nyuma, veranda ya nyuma ambapo akina mama waweza wakakaa wakaweka mkeka wakasuka wakatengeneza wakazungumza wakajisikia raha. Naona penyewe unaweza ukaiona vizuri, na hili ni hilo banda la ng'ombe, ng'ombe wa kisasa. Unaweza ukaliona hili banda la ng'ombe, banda la ng'ombe wa kisasa. Wako hapa wananipatia maziwa ya kutosha, ndio maana naendelea kuishi katika miaka 82 na walisha vizuri na pumba na wawekea pumba ya kutosha ya mahindi pamoja na mchele. Na mazingira yaliyobaki nitakuonyesha mheshimiwa. Nafikiri ukizunguka hapa utaona nafuga na tumbuzi kidogo, bado hawajawafungua lakini watawafungua. Hapa kuna machungwa ya kisasa. Haya ni machungwa ya kisasa, machungwa ya kisasa yanatoa karibu kidogo, yatapanda. Niliyatoa Baraki Musoma. Hapa nimepanda maembe ya kisasa, utayaona maembe ya kisasa na ndizi za afia. Maembe ya kisasa bado ni machanga, maembe ya kisasa bado ni machanga, lakini najua yataota vizuri. Na hapa unaona maembe ya kisasa ndiyo haya hapa. Unaona nimewekea mti asianguke. Haya hapa. Alafu unaelekea hapa nimepanda machungwa tena ya kisasa, nawekea mbolea kwa chini na kwa juu kidogo. Hili ndio shamba langu hili, unaliona. Haya na yenyewe ni matunda fulani, maembe ya aina nyingine ya kwetu yanaitwa dodo. Hapa tukiendelea taratibu taratibu, haya yote ni matunda tu, ukayaone matunda mheshimiwa. Haya nayo ni maembe ya kisasa, ila hajayaweka. Machungwa ya kisasa bado hajaweka. Haya, tunaendelea. Unaona embe la kisasa sasa hivi nimelipanda na limetoa mbegu, naiona hapa bado ni changa, lakini limetoa mbegu nategemea jingine ambalo limetoa mbegu lenyewe limeweka tayari, naliona hapa limeweka moja. Shauri ya jua kali ilikuwa jingi sana, lakini naona limeweka, naona huko baadaye litakuja kuweka zaidi. Tukiendelea tunakwenda mbele na wenyewe huu mchungwa wa kisasa nimeupanda karibuni kutoka Bukoba.
Ili hapa unaona huu hapo yani yako kwenye mstari. Haya ni maharage unayaona, ili tuweze kuishi. Haya ni ya chakula, ni unayaona hapa, na huu ni mwembe wa kisasa tayari, nauona hapa umeshaweka mbegu. Tunaelekea haya maembe ya kisasa nimepanda ya kutosha. Yote haya ni maembe ya kisasa na machungwa ya kisasa. Kwa kifupi ndiyo hayo. Kuna hilo bado naliona vizuri hilo. Kuna na avocado kubwa za kisasa na zile za kuna za kisasa na zile za muda mrefu. Sehemu ni mahala pa kunywea ng'ombe, nimelitengeza nalo la kisasa. Ng'ombe wanapokula usiku na mchana wanakuja hapa wanapata maji safi, wanapata maji, wanakunywa, wanakaa, wanapumzika, alafu baadaye wanaanza kula. Ya mbele unaiona veranda ya mbele ya nyumba, ndiyo veranda yangu ya mbele. Hii veranda ya mbele watu wanapokuja wanafikia hapa kwanza, alafu baadaye wanaingia ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba ndiyo hapa. Hii ni nyumba, hii ni sebule, sebule ya mbele ambapo watu wanakaa wanajisikia vizuri. Watu ni nyumba wanakaa, mnapaona. Na picha yangu hiyo imeandikwa mke wangu huyo, mke wa mzee huyo, mke wa mzee mnaiona. Alafu mimi ni muumini wa Roman Catholic. Kwa hiyo napenda sana Mama Bikira Maria na Yesu Kristu, huruma ya Mungu ndiyo yo. Kwa hiyo hapa mimi napenda sana kwa sababu najua si Mungu atanihitaji, atanipokea Mama Bikira Maria ambaye ndiye njia kuu ya kumfikia Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukiingia hapa unakuta ndiyo sehemu yangu, dining room. Hii ni dining room ambapo tunapata kwa chakula. Alafu na hii hapa mheshimiwa, hapa kuna sola, kuna na umeme. Hii hapa ni fridge, kuna fridge na freezer kwa ajili ya wakati wapata kinywaji safi, unakaa unajisikia vizuri. Na sehemu hapa ni sebule ya wanawake. Sebule ya wanawake ziko mbili. Sebule bado kwa kuwa tunajenga hii nyumba haijaisha mheshimiwa, bado tunajenga hii, itakuwa ni sebule ya wanawake. Na hii sebule nyingine nayo ni sebule, ni veranda nyingine. Hii ni veranda nyingine kwa ajili ya kina mama kusuka mkeka. Hii hapa ni na kule unapata ni veranda nyingine inatokea huko kwa nje. Kwa hiyo mheshimiwa, sehemu zilizobaki ni vyumba vya wageni. Hivi ni vyumba vya wageni, wakija wageni wanapata mahala pa kujihifadhi. Hii sehemu ya vyumba vya wageni hivi kuelekea mpaka huko juu. Alafu vile vile sehemu yangu ya kulala, nakaa na mimi na miaka yangu. Ngoja nikufungulie.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocris TV, kama ambavyo umeweza kujionea mazingira mbalimbali kutoka kwa mzee Angelo Kafuba hapa nyumbani kwake. Tumezunguka, tumeona mazingira, tumeona maua, tumeona vitu mbalimbali kabisa, lakini amesimulia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini namna ambavyo alivyoanza shughuli zake na namna ambavyo anaendesha maisha yake.
Mama Kadada
Nikaribishe uendelee kutazama channel hii, lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe, like, comment na kushare mahali popote ulipo, ili ujumbe huu uweze kuwafikia wengi. Asanteni sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi katika mazungumzo ambayo tumeyafanya katika eneo hili kwa mzee Angelo Kafuba.
Na kama ambavyo unaona, huyu ni mke wake pia na Mapozi, ameona aungane nasi wakati tunapohitimisha kipindi hiki. Bila shaka mnaweza mkatupa mkono wa bai wakati tunapowaaga watazamaji wetu. Mnaweza mkatufanyia mkono wa bai kwa pamoja na watazamaji wetu pia, na sisi tunakuaga. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika matangazo.